Tunafanya uzalishaji kwa lengo la kujua mdau wetu mkubwa wa maziwa, mteja wetu mkubwa ni watoto. Kwa hiyo tunapozungumza hapo, maana yake tunawatarget watu wa mashule na wazazi na kadhalika, ili tuhakikishe kwamba kwenye ule mfumo wa watoto wetu kutumia lazima wawe na intake ya maziwa. Intake ya kitaifa ya maziwa ni ndogo sana. Kwa hiyo tunapojipanga hapa, tunapeleka ujumbe kwamba kwa wazazi na walezi na kadhalika, swala la maziwa lionekane kama mtoto anavyokula ugali na maharage na maziwa awe anapata. Na kwa maana hiyo tunahimizana kwamba wafugaji na wazalishaji wa maziwa tuwe na utaratibu wa kuweza kupunguza bei ya maziwa, kuongeza uzalishaji wenye tija ili bei ya maziwa ishuke. Hilo ni jambo kubwa, vinginevyo tutakwenda tuwe na malengo makubwa, lakini tutashindwa kufikia malengo yetu. Tuna kaya nyingi zinajishughulisha na maziwa na uzalishaji. Kwa Tanga hapa hesabu yetu ni kama kaya 6,000, sio nyingi sana, lakini hapa zinaonekana nyingi, lakini we can do more. Kwa hiyo ninamwagiza afisa uzalishaji wa mkoa twende kwenye mkoa na hao wazalishaji tukafanye hesabu za namna Tanga inavyoweza kuwa mzalishaji mkubwa wa maziwa, kwa sababu tofauti na mikoa mingine hapa pana mwamko mkubwa wa kuwa na uzalishaji wa kisasa wa ng'ombe. Kwa hiyo badala ya kuwa na ng'ombe wengi ambao hawazalishi maziwa kabisa, ng'ombe anatoa lita 2 kwa siku, tunaweza tukawa na ng'ombe wachache ambaye kila mmoja anatoa zaidi ya lita 10. Hapo hao ng'ombe watakuwa na tija na watakuwa na faida. Mimi naamini kwamba sekta ya maziwa ina nafasi kubwa sana bado, na nyinyi ndio wadau mliokuwepo hapa. Kwa hiyo tunahimizana ili kimsingi, hasa kupitia vyama vya ushirika, tuweze kufanya mikakati ya makusudi kwa ajili ya kuendeleza sekta hii. Kwa hiyo natoa rai sasa kwa wafugaji wote wa mkoa wa Tanga kujiunga na vyama vya ushirika vya wafugaji ili iwe rahisi kwa serikali kuwafikia na nyinyi pia kuwafikia watu wenye uwezo wa kuwasaidia kiuchumi kama taasisi za fedha kama hawa NMB na NBC na CRDB na PCCF au NSSF na nani.
Lengo la Bodi ya Maziwa, lengo kuu ni kusimamia na kuratibu tasnia ya maziwa hapa nchini. Utagundua kuwa tasnia ya maziwa ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu kiuchumi, kwa sababu maziwa ni biashara, lakini pia kwa upande wa lishe, kwa sababu maziwa ni mlo kamili kama ambavyo nimekuwa nikiendelea kusema. Kwa hiyo Bodi ya Maziwa inaratibu shughuli zote zinazohusiana na uzalishaji, usafirishaji, usindikaji na hata ulaji wa maziwa, na ndio maana tuko hapa leo. Kuhusiana na wiki ya unywaji maziwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kusema kwamba duniani kote inapofika tarehe 1 mwezi wa 6, nchi nyingi sana zinasherehekea au zinahamasisha watu wake kunywa maziwa. Kwa nini tunahamasisha unywaji wa maziwa? Mtagundua kwamba kwa takwimu tulizo nazo hata hapa nchini, Mheshimiwa mgeni rasmi, wa Tanzania na hata mahali pengine nchi nyingine zinazoendelea, utagundua kwamba watu wanakunywa maziwa kidogo sana. Nichukue takwimu za hapa Tanzania. Hapa Tanzania kwa wastani Tanzania mmoja kwa takwimu za mwaka jana anakunywa maziwa lita 54 kwa mtu mmoja kwa mwaka. Lakini shirika la afya la Umoja wa Mataifa na shirika la Umoja wa Mataifa la kilimo, yani FAO, wanapendekeza kwamba ili angalau uweze kupata virutubisho vinavyokutosha mtu mzima na hata mtoto mdogo, ni salama sana au ni bora mtu akanywa maziwa lita 200 kwa mwaka. Uzalishaji wa maziwa kwa sasa unakadiriwa kuwa lita bilioni 3.4 takwimu za mwaka jana. Kwa hiyo ukichukua kiasi hicho cha maziwa tulicho nacho lita bilioni 3.4, chukua population jumuiya ya Watanzania ya watu milioni 60, ukigawa utagundua kwamba kila Mtanzania tunagawana maziwa kidogo kidogo sana. Kwa hiyo lazima tuingie kwenye jukumu hili la uhamasishaji ili uzalishaji uongezeke, lakini pia ulaji uendelee kuongezeka kama nilivyotangulia kusema.
Unywaji wetu wa maziwa uko chini. Pamoja na kwamba unywaji wa maziwa uko chini, lakini pia uzalishaji wetu bado hatujafikia Kiwango ambacho kitawawezesha Watanzania kupata lita 2 kwa kila mwananchi. Na ndio maana kauli mbiu ikasema tunywe maziwa ya kwetu, lakini tuongeze uzalishaji na usindikaji ili tuweze kufikia azma ya kunywa lita 200 kwa siku kwa kila mwananchi.